Saa unayoivaa mkononi mwako ina historia ndefu sana, na ilipoanza ilianza kwa mtindo wa kutengeneza kitu ambacho hungeweza kukichukua na hungeweza kwa sababu ya uzito wake. Lakini leo hii kuna mitindo mbalimbali na aina tofauti tofauti za saa. Kuna saa za mkononi kama ninavyoivaa hapa, kuna saa za kwenye ukuta kama tunavyoziona kwenye maofisi, kwenye nyumba zetu, lakini pia kuna saa za kiatomiki ambazo zinatumika katika mahabara mbalimbali za wale wanaotengeneza mabomu za kinuklia na alkadhalika. Lakini saa tunayoiongelea ni saa tunayoivaa mkononi. Kwa nini watu wengi wanavaa saa yao kwenye mkono wa kushoto? Ukiangalia vizuri, wengi tunapozaliwa kuna mazoea mbalimbali ambayo tunayoyakuta ulimwenguni, na hivyo miongoni mwa mazoea yale yanakuwa kama vile ni sheria ya asili, na ukivaa saa kwenye mkono wako wa kushoto inaonekana kawaida, lakini ukivaa kwenye mkono wa kulia kama Mwalimu Zakaria hapa itaonekana kwamba sio kawaida. Acha nikupatie kitu fulani kwamba saa unayoivaa leo mkononi ilivyoanza, ilianzwa na mwanaume anayeitwa Peter Henle. Peter Henle ni Mjerumani ambaye alizaliwa katika mwaka wa 1800, tafadhali, katika mwaka wa 1485 alizaliwa Mjerumani anayeitwa Peter Henle, na huyu katika mwaka wa 1510 Peter Henle akatengeneza saa, na hii saa ilikuwa inaweza sasa kuchukulika, kwa sababu kama nilivyotangulia kukuambia pale kabla kwamba ilikuwa haichukuliki. Saa aliyoitengeneza Peter Henle ilikuwa ikichukuliwa katika mkono, unaweza ukaichukua na ukaitia mfukoni, unaweza ukaipeleka mkononi. Na hivyo katika mwaka wa 1510 wakapata mafikiri ya kuitengeneza ili ipate kuwa kama vile bangili mkononi, kama vile kikuku kinavyovaliwa. Lakini mtu mwingine aliyeivaa wa kwanza sasa kama vile kikuku mkononi hivi, aliyeivaa kama bangili wa kwanza ni mwanamke, kwa sababu unajua wanawake na mambo ya urembo, tena wanawake pamoja na mambo ya urembo ni hatari. Huyu anayeitwa Caroline Bonaparte. Caroline Bonaparte katika mwaka wa 1810, Caroline Bonaparte alikuwa malkia wa Naples huko Ufaransa, akavaa saa kama vile bangili kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili aliyeivaa hivyo naye aliipata kutoka kwenye kiwanda kinachoitwa Patek Philippe. Patek Philippe nao walitengeneza katika mwaka wa 1868, wakaitengeneza kama vile bangili mkononi mwao. Kuna utofauti ulioko kati ya saa iliyovaliwa na Caroline Bonaparte na hii iliyotengenezwa na Patek Philippe. Utofauti uliopo ni kwamba huyu aliyetengeneza saa katika mwaka wa 1810 hatuna hifadhi yoyote inaweza kutuonesha kwamba saa ile ilikuwa namna gani, lakini katika kiwanda cha Patek Philippe kunaweza kukapatikana ile modo ya ile wakati ilivyotengenezwa, tunaweza kupata kitu kama na ile saa iliyotengenezwa katika mwaka ule wa 1868. Lakini ndugu zangu, acheni niwaambie kwamba saa tunaitumia ili tupate kuhifadhi muda, tunaitumia ili tupate kuhifadhi muda, na saa zote zilizopita kule nyuma kwamba tulizitumia vizuri au tulizitumia vibaya zinabaki katika akili zetu, na tunaweza kufurahia kwamba tuligomboa muda au tuliupoteza. Kwa sababu umevumilia. Kabla sijakwambia kwa nini watu wanavaa saa yao kwenye mkono wao wa kushoto, acha nikwambie kwamba katika neno la Mungu Biblia, katika Warumi sura ya 13 mstari wa 11 unaweza kusoma maneno ambayo yanazungumzia kuhusu muda, inavyosema kwamba muda usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Na hivyo tuyavue matendo yote ya giza tukayavae matendo ya nuru, kwa sababu wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya vizuri ni kuhifadhi muda. Muda wako upate kujifunza kuhusu neno la Mungu, upate kujifunza kuhusu wokovu wako, ukitumia muda vizuri sana, ukitumia saa yako kama vile chombo ambacho Mungu ameruhusu kiwe ulimwenguni ili kipate kukusaidia. Na kwa kuwa umevumilia, acheni nikwambie sasa kwa nini watu wengi wanavaa saa yao kwenye mkono wa kushoto. Kwanza, gundua pamoja nami kwamba 10% ya wanadamu duniani wanatumia mkono wa kushoto kwa kutumika kazi zao, na 90% wanatumia mkono wao wa kulia. Hivyo sababu ya kwanza inayopelekea kwamba watu wapate kutumia mkono wa kushoto kwa kuvaa saa yao ni kwa sababu wengi wanatumia mkono wa kulia kwa kufanya kazi, hivyo wanaogopa wasiharibu saa yao, kwa sababu unajua zingine ni za thamani sana jamani, unajua zingine ni za dhahabu, zingine ni za alimasi, hivi kwamba wasipate kuziharibu kwa kutumia mkono wa kulia, hivyo wanazivaa kwenye mkono wao wa kushoto. Lakini usishangae kwamba kuna mwingine ambaye katika kazi zake za kawaida anatumia mkono wa kushoto, lakini anavaa tena saa kwenye mkono wa nini? Wa kushoto, kwa sababu imekuwa mazoea. Na hiyo ndiyo sababu ya pili. Sababu ya pili ni kwamba watu wamezoea. Mmezaliwa mkayakuta mazoea ya kuvaa saa yako kwenye mkono wa kushoto, alafu na wewe unavaa, na wakati mwingine mtoto akivaa saa kwenye mkono wa kulia unamwambia hey, hapana, saa inavaliwa kwenye mkono wa kushoto. Sasa sababu ya tatu ni kwamba wengi hawajajua siri iliyoko katika saa zilizo na betri. Ikiwa saa yako ina betri, research za Kimarekani zimeonyesha kwamba ukivaa saa yako iliyo na betri kwenye mkono wako wa kushoto inaweza ikaathiri namna ya kutumika kwa moyo na namna mapigo ya moyo yanavyopiga, inaweza ikaathiri moyo wako katika kutumika kwake. Lakini sasa acheni nikwambie kwamba wale wanaoivaa kwenye mkono wa kulia wanaivaa na wanaaminika kwamba ni watu ambao ni waaminifu. Ni waaminifu katika muda, mkisikilizana muda, wanauheshimu muda. Mkisikilizana kwamba mtafanya kitu fulani kwa wakati fulani, mnasikilizana na hao watu wanafanya nini? Wanavaa. Kwa hivyo kuivaa kwenye mkono wa kulia ni alama ya uaminifu na ni alama ya kwamba unapoitia kwenye mkono wako wa kulia, kila mara unapofanya kazi utaiona hapo na utakumbuka kwamba inabidi ufanye nini? Uhifadhi muda, ikiwa wewe unatumia mkono wa kulia. Sijui kuna tashwishi gani au una habari gani kuhusu kuvaa saa kwenye mkono wako wa kushoto au kwenye mkono wa kulia? Tuandikie pale chini kwenye komenti na sisi tutakuwa tayari kukujibu. Barikiwa.